Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya imam mursalina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi wasallim taslima. Ndugu zangu katika imani, tunaingia katika kipindi ambacho waumini walikuwa wakikisubiria sana. Waumini wametuomba, mashehe zetu wametuomba, wafadhili wetu wametuomba, wanasema ni bora zaidi baada ya mwezi mzima wa Ramadhani, siku 30, mtu ametafuta uchamungu wake, mtu ametafuta imani yake, mtu ametafuta fadhila zake mbele ya Allah. Vipi tutakaa tunailea imani yetu baada ya Ramadhani? Sababu kuna wengine walikuwa wakituambia kama kaeni vizuri na watu, sababu kuna maisha baada ya hii swaumu. Na leo tuko na shekhe wetu Shekhe Jaafar ambaye anafahamika ni miongoni mwa idara ya hapa msikitini barabara ya 12 na 13, namba 31, msikiti ambao ni msikiti mkubwa katika mtaa wa Buyenzi. Kwa wale ambao wanafahamu ni Buyenzi hapa tulipo, na harakati yake inaendelea kulea watoto katika mazingira ya dini katika hizi siku za Raidi. Shekhe, tulikuwa tunaomba japo kwa aya moja na hadithi moja nasaha ifike kwa umma, vipi watapata nafasi ya kulea imani yao ambao walitafuta ndani ya siku 30? Falyatafadhal mashkura Sheikh.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jua zake na maswahaba zake kutoka jumla abada hayo. Naam, kweli kama kisi mlivyosema, siku 30 watu walikuwa wanafunga, wanatoa sadaka, wanasimama usiku na tasbihati kwa wingi, wamejizuia maasi ya zinaa, ya miziki, ya ushirikina na ngine makubwa na madogo, yote wamejizuia katika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na Ramadhani ndio imeisha tu katika kusherehekea siku ya Eid, ndio tuko tunasherehekea. Watu watajishika namna gani katika hizi siku za baada ya Ramadhani inshallah. Nasaha natoa, nasaha nitatoa ya kwanza juhudi ambayo anaifanya, juhudi ambayo aliyoifanya katika mwezi wa Ramadhani mpaka ile maasi yaache, na ndio ile juhudi aendelee hata nje ya Ramadhani vile vile kuifanya ili maasi asirudi tena. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa amri, anatuambia tubu ila Allah taubatan nasuha. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, enyi mnaamini tubeni Allah toba ya kweli. Allah anapenda dhambi mtu akifanya aitubie. Mwezi wa Ramadhani tumefanya toba sana, na umeacha. Sasa tukamilishe toba, sio Ramadhani ishe tena uendelee. Ile sio, hiyo sio toba. Toba ni baada ya Ramadhani imekwisha, uendelee tena kuacha mabaya. Ulikuwa hausali uendelee kusali. Ulikuwa usome Qur'an uendelee kusoma Qur'an. Sadaka uendelee kutoa sadaka vile vile. Mwezi wa Ramadhani mwezi wa kuzidisha, sio mwezi wa kuanza kufanya ibada. Ni mwezi wa kuzidisha, kutoa sadaka, tasbihati, kusoma Qur'an kwa wingi. Unaona? Sala za sunna, kuzidisha tu. Ama mwezi Ramadhani ukiisha ni kuendelea na ile ibada ambayo ulikuta hata Ramadhani haijanja ulikuwa unaifanya, uendelee kuifanya. Yale maasi ambayo ulikuwa unayafanya Ramadhani bado hata Ramadhani kisha uendelee kuyaacha vile vile, endelee kuacha. Ndio tutubie toba ya ukweli. Na toba ya ukweli ni hiyo, kwanza uache na usikitike na wazime kama utarudia tena katika maasi hata Ramadhani kisha. Ndio ukiona dhambi Ramadhani imeisha umeirudia, ujue hata Ramadhani ingaliki ile dhambi uko ngaliki nayo. Haijafutika, sababu dhambi haifutiki ila kwa toba. Kuna dhambi ambazo kubwa kubwa hazifutiki ila kwa toba, kama vile zinaa, miziki, ushirikina, kuua, uongo, riba. Hizo ni dhambi ambazo kwa wasi wazazi wawili ni dhambi ambazo hazifutiki ila kwa toba. Sio kwa kuingia Ramadhani au kwa kwenda kuiji Maka au kwa kufanya kitu gani eti Lailatul Qadri eti kiingia eti Mungu anavuta. La, kuna dhambi Mungu havuti, hata Lailatul Qadri havuti, wala Ramadhani kiingia havuti, wala ukaenda kuiji Maka havuti, wala havuti mpaka toba.
Mpaka toba. Toba ni sharti tatu nimesema. Uache, usikitike na uazime saudia tena hii dhambi. Hata Ramadhani kiisha, hiyo Mungu anavuta. Ama dhambi ndogo ndogo ndizo Mungu anavuta kwa Lailatul Qadri, kwenda kuijimaka, huku Ramadhani kiingia, sala kwa sala, Ramadhani kwa Ramadhani, hizo dhambi ndogo ndogo Mungu anavuta. Ile sifara Mungu anavuta zile dhambi ndogo ndogo. Ama kubwa kubwa zinataka toba. Sasa usidanganyiki, usikie mtu sha anasema hivi na hivi ukasema na hii dhambi yangu iko ndani, amua taivuta. La, kuna dhambi Mungu avuti paka toba. Ndio maana anakasa ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah toba ya ukweli. Sharti tatu zenyewe: uache, usikitike al madhambi na uazimie kama hii dhambi au zile dhambi siwezi kuzurudia tena abadan abadia. Waabudu rabbaka hatta yaatiaka alyaqin, mwabudu Mola wako mpaka kifo kikukute uko na mwabudu Mola wako. Sio Ramadhani mwabudu Mwenyezi Mungu mwezi Ramadhani, Ramadhani kisha tayari. Sasa Ramadhani kuisha ndio kifo hicho. Bado mwabudu Mola wako mpaka kifo kikukute uko na mwabudu Mola wako. Mtii Mola wako mpaka kifo kikukute uko na mtii Mola wako. Unaona? Kumwabudu Mola wako, kusali na kuacha mabaya mpaka kifo kikukute uko hivyo. Basi ndio nasaha yangu nimetoa hiyo. Tujaribu tuwe ni watu wenye kutubia toba za ukweli, madhambi tusiyarejee tena baada ya Ramadhani kuisha, tukamilishe hizi toba. Ujue kama utakuwa na yakini kama mimi dhambi zangu hivi zimevutika, kama hizi sharti tatu utakuwa umezikamilisha inshallah. Nafikiri ama sharti ya nne, kama kuna dhambi inaambatana kibinadamu, kuna kumwomba msamaha ule mwanadamu ambaye umemkosea, hiyo inakuwa ni sharti ya nne inshallah. Tunaishia hapo. Mungu ajalie katika wale ambao watanisikia waone kusikia na kufuata inshallah, na watekeleze inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukrani Shekhe, tunashukuru sana. Allah akulipe kheri, akuhifadhi, akuzidishie na kufanyia harakati yako ambayo unaendelea humo ndani iwe ya kheri, watoto wasipate ajali, awakinge na mashari na balaa zote kabisa. Naam, ndugu zangu mtazamaji, kama jinsi Shekhe alivyosema, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mara nyingi mnasema watope kitu na dalili. Maarifatu dini al-Islam bil adilla. Shekhe anatoa aya baada ya isti'adha wal basmala, tubu ila Allahi taubatan nasuhu. Taubatan nasuha plito. Tubieni kwa Mola wenu toba ambayo itakuwa nzuri. Toba ambayo utaacha, utajutia, kisha unamwekea Mwenyezi Mungu adhina ya kumwambia kama mimi naacha, siwezi tena nikarudi. Kwa hiyo we msikilizaji, sikia pindi ungali na masikio ya kusikia. Usisubiri kusikilizishwa pindi utakapokuwa katika muda wa kutokusikia na ili usikilizishwe. Hiyo ndio ilikuwa nasaha wa Sheikh wetu Sheikh Jaafar, na bado endelea kusubscribe, utapata vipindi vingi zaidi na mashehe wengi. Bado tungali kwenye mlolongo. Huyu ni shekhe wetu wa kwanza Sheikh Jaafari, barabara ya 12 na 13, msikiti mkubwa hapa namba 31, na mashehe wengine watafata insha Allahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.